Habari za wakati huu mtazamaji wa Manara TV. Mimi ni Pablo Almas kutoka hapa Tandika Bakhresa, stendi ya Tabata, moja kwa moja kumfata shabiki wa Young Africans Ali Yanga ama semaji la Yanga on Fire, kujua mawili matatu yaliyotokea wiki iliyopita na wiki hii na nini hasa anataka kusema kuhusiana na klabu yake ya Young Africans ambayo imejikatia tiketi moja kwa moja kuingia katika hatua ya robo finali katika kombe la shirikisho. Yes, Ali Yanga, vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Kwema?
Fulu mzuka.
Fresh kabisa.
Ile ile ndugu yangu.
Bwana hongera kwanza.
Asante. Asante sana. Tunaona kabisa ndoto inaenda kutimia. Ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua tuliofikia.
Kipindi mashindano hayo yanaanza, Young Africans alianzia katika klabu bingwa na alitolewa na Al Hilal. Ulionekana kuumia sana siku ile, uliongea maneno mengi sana, yani ni kama vile timu nzima wewe ndio ulikuwa unaiongoza. Hali ilikuwaje kwa upande ule na kwa sasa hivi ambapo Young Africans tayari amejikatia tiketi yake kuingia kwenye makundi kwenye robo finali, hali pia iko vipi hali?
Daima mbele nyuma mwiko, slogan yetu ile ile, aliyopita ashapita tayari. Sasa hivi tunaangalia yanayofuata. Daima mbele nyuma mwiko, ashapita ile, tuachane nayo. Sasa hivi tupo robo, tunaongelea mambo ya robo. Tunaingiaje nusu finali? Tunaingiaje kucheza finali? Sawa, ndio kitu ambacho tunachokipigania sasa hivi. Ndio maana slogan yetu inabeba uhalisia wa klabu yetu. Yaani tusiajaji yaliyopita, tuangalie ya mbele kwanza. Tunaenda vipi kuichukua hii ndoo. Yeah.
Tuanzie kwanza kwa kocha wa Taifa Stars. Jana umeshuhudia mchezo Tanzania dhidi ya Uganda. Boli limetembea, kocha mpya ameziba nafasi ambayo Watanzania wengi walikuwa wanaitamani, ama timu ya taifa ilicheza kwa kiwango cha chini siku ya jana?
Kwa kocha upande wake naona ameanza vizuri, amekuja na upepo sana. Kitendo cha kumfunga Uganda nyumbani kwake sio swala dogo, unajua. Miaka mingi sana Uganda walikuwa wanatusumbua sana kwenye michuano yoyote, mpaka mechi za kirafiki huwa Uganda wanatusumbuaga. Kwa hiyo kitu alichokifanya jana kocha, tumeona kabisa kwamba kuna mwanga fulani tunaenda kuona national team. Yaani hii ngoma mpaka hatua makundi kama kawaida. Uganda tutafika mbali na uhakika au kocha.
Kwa hiyo milioni 500 za serikali Tanzania anazichukua.
Hizi tano lazima tuzipige hizi. Hizi lazima ziliwe na wananchi. Lazima zipigwe. National team naona kabisa tunaenda kuchukua hizi milioni 500 ambazo ameahidi mama. Na ukiachana na milioni 500 pia kuna kila goli, mechi inayokuja kila goli milioni 10. Kwa hiyo sio swala dogo hili, unajua kabisa tunaona kabisa wachezaji wetu wanaenda kupambana, kupata matokeo, kuhakikisha kwamba tunamridhisha mama, kufanya vile ambavyo tunatamani nchi fly kiujumla. Kwa hiyo kama mama ameshatoa ahadi ya goli moja milioni 10, alafu tukifuzu tena tunachukua tena milioni 500, sio swala dogo sana kwa nchi yetu. Kwa hiyo lazima tunaona kabisa wachezaji wanaenda kuipambania. Ukiachana kupambania hizi pesa, wanaenda kupambana pia kuipambania nchi yetu. Tunahakikisha timu yetu ya Taifa Stars inafika mbali zaidi.
Feisal Salum alibahatika kupata dakika 10 jana. Tumemwona alikuwa nje ya dimba kwa takriban mwezi hivi sasa tangia sakata lake na Young Africans liendelee mpaka kufikia TFF. Umeshuhudia mchezo wa jana. Feisal Salum, watu wanasema kilo zimeongezeka, watu wanasema alikuwa mzito. Kwa upande wako wewe ulipata bahati ya kutazama mchezo ule, unazungumziaje?
Kwa dakika alizocheza na kiwango alichokionyesha sawa sawa. Kwa sababu gani? Feitoto ni hajacheza mechi tafu yoyote ya kuonyesha kiwango chake kile ambacho watu wanakitarajia. Umeona, kutokana na mgogoro uliotokea na klabu yetu ya Yanga, akawa yuko benchi tu. Kwa hiyo hajapata yale mazoezi tafu. Umeona? Kwa hiyo kwa mazoezi aliyofanya siku mbili tatu na national team, tumeona na alichokionyesha. Yaani jinsi utakavyojiandaa kwa mchezo ndio kitu ambacho utakaonyesha. Kwa hiyo kama uzito umezidi, atapunguza uzito.
Young Africans amekata tiketi yake kuingia robo finali. Swali ni je, Yanga anaingia kama mshindi wa pili au Yanga anaingia kama mwongoza kundi?
Yanga anaingia kama mshindi wa pili. Yaani kwa sababu tuna kwenye msimamo tuko nafasi ya pili.
Ya kwanza sasa hivi.
Sasa hivi nasoma ya kwanza bado, lakini mechi hazijaisha. Kwa hiyo sasa hivi nasoma kwamba sisi tunaingia kama mshindi wa kwanza. Ila mpaka mechi zote zikishatamatika ndio tutajua kama tutashika nafasi ya kwanza ile ile au nafasi ya pili.
Na kwa mtazamo wako kwa Young Africans hii dhidi ya TP Mazembe tarehe 2 Lubumbashi Kamalondo, alama 3 alama 1 zinahusika kwa klabu ya Young Africans.
Yaani ile mechi kwanza pointi 3 kwa Yanga hiyo siku itakuwa kama kifo, yani kitu cha ulazima. Sisi hamna, hatujaona TP Mazembe kumzuia Yanga asichukue pointi 3. Yaani kama nyumbani tumepiga buba zile 3 dakika 0 tu watu wameanza kulala hawaeleweki. Mimi naenda kuwashangaza kule kule nyumbani kwao. Naweza nikapiga hata 4 nyumbani kwake. Naona kabisa kwa sababu watu wengi wanasema kwamba TP Mazembe ameshuka. Sio TP Mazembe ameshuka. Issue ni kwamba Timu nyingi sasa hivi zimeamka, zinajua nini maana ya haya mashindano. Yaani kwa hiyo kila mtu anayekutana na TP Mazembe anataka kuonyesha kwamba yeye ana kitu fulani. Ukisema TP Mazembe ameshuka, TP Mazembe huyu ndo ambaye ametoa mchezaji Baleke kupeleka Simba na anaonyesha maajabu. Kwa hiyo utasemaje TP Mazembe ameshuka? TP Mazembe hajashuka. Sema timu anazokutana nazo, umeona zina uwezo, zinataka kuonyesha kwamba na wewe wanajua kuliko yeye. Kwa hiyo ukisema TP Mazembe ameshuka, na maana klabu bingwa aliingia kwa bahati mbaya, shirikisho aliingia kwa bahati mbaya, hapana, kaingia kwa uwezo. Kwa hiyo TP Mazembe hajashuka, ila anakutana na timu tafu ambazo zinamuonyesha kiwango bora.
Kwa hiyo kwa sasa hivi tunavyoongea, Yanga ni moja ya timu tafu ambazo zimeonyesha ubora na kumfanya TP Mazembe asivuke katika hatua ya robo finali.
Yeah, kwa sababu TP Mazembe si ndo ambaye alitolewa na Vipers. Vipers unazungumzia kwamba Vipers ambaye hajaonyesha ubora huo kwenye hii hatua makundi, lakini ikamtoa nani? TP Mazembe. Na TP Mazembe kipindi msimu uliopita kama kawaida wachezaji wake wote walikuwepo. Umeona ana wachezaji wengi, hajafanya sajili kubwa sana ya kuvunja kikosi, lakini kaja kutolewa na nani? Na Vipers. Umeona? Kwa hiyo sio mbovu kihivyo, ila akakutana na timu ambazo kwamba nazo zinahitaji matokeo. Umeona, ndio maana unakuta nyumbani kwake pale pale sebleni watu wanapiga buba, watu wanasonga mbele. Ndio inavyokuwa hii michuano. Umeona sisi jinsi ilivyo timu zetu. Kila miaka tunavyozidi kwenda kushiriki, tunavyoenda, tunavyopata hizi nafasi, kuna kitu tunajiongezea. Tunajua namna ya kucheza na hivi vilabu ambavyo tayari vimeshafanya investment kubwa sana, zishapata makombe mara kibao huko, zishasajili wachezaji wengi ni wa gharama nini. Kwa hiyo kuna kitu na sisi huwa tunajijenga tunapokutana nao, tunajua namna ya kucheza nao. Sikuwa unaona hapa Simba alikopoa akienda akigusa anakula mkoba. Umeona ile yote ni kujifunza. Kwa hiyo akashajua namna gani ya kujifunza ili asifungwe hizi asifungwe tano, asidhalilishwe. Maana kuna kufungwa na kuzalishwa. Ndugu yetu alikuwa anadhalilishwa mechi 3 goli 15. Kwa hiyo sasa hivi tayari ni kwamba tushajua tunacheza vipi michuano. Ndio maana unakuta hatuwezi kuruhusu goli nyingi sana. Ushaona? Kwa hiyo naona kabisa misimu miwili mitatu inayokwenda tutazidi kuwa mbali zaidi, tutakuwa tunashindishwa na sisi na vilabu vile ambavyo vilivyokuwa tishio. Mpaka sasa hivi sisi tuko hivi yani. Kama wao wanapanda na sisi tunapanda, kama wao wanashuka na sisi tunashuka. Kwa hiyo yani sasa hivi mzani wa balance.
Yaani mzani una balance.
Umeona yule Raja mimi nikikutana naye hapa Lupaso hapa atoki.
Ndugu yangu, hebu sema ukweli. Raja kweli, Raja kafunga zake safari kutoka Morocco kuja Tanzania.
Ngoja nikwambie kitu. Ngoja. Yeah.
Kwa Yanga anakaa.
Anakaa.
Kivipi?
Mimi nakwambia kwa yani Raja sasa hivi anakutana na Yanga anakaa. Yani wewe hilo, yani kwa sababu ndio maana nakwambia tunajua namna ya kucheza nao. Sisi tuna mtu ambao video analyze anasoma mpinzani kabla hatujakutana naye. Sio, ushanielewa? Kwa hiyo sisi tunapoenda kukutana na timu yoyote, sawa, hatuingii kichwa kichwa. Tuna plani za kwenda kutafuta ushindi. Tunapataje ushindi? Sio, umeelewa? Sisi kitu alichokosea Simba kwa Raja, waliingia kutaka kushinda. Ushaelewa? Bila mipango ile kwamba tunashindaje haikuwepo. Ushaelewa? Kwa hiyo ukiingia kwamba sisi tunataka kwenda kushinda, unadhalilishwa. Ila ukiingia kwamba sisi tunataka tushinde mbele ya Raja, lazima ushinde. Unaingia na plani. Kwa sababu gani? Technical bench timu pinzani na kwa tayari ashamsoma Raja. Sio, unanielewa? Kwa hiyo unajua kabisa unaingia unaenda kumkaba nani? Unaingia unaenda kucheza vipi? Unacheza mfumo gani? Na unacheza kwa wakati gani? Ndugu zetu huwa wanachezaga dakika 30. Kipindi cha kwanza anacheza dakika 15, cha pili anacheza dakika 15. Yaani yeye anachokifanya na kuachia wewe ucheze dakika 60 70. Sijui ushanielewa. Ila yeye anatumia option zake mbili. Akishapata nafasi tatu lazima moja akuadhibu. Ushanielewa? Kwa hiyo na Yanga nao sasa hivi sisi tunacheza hivyo hivyo. Ushanielewa? Kwenye nafasi mbili tatu lazima sisi tukuadhibu. Kwa hiyo tutapokutana kutana na Raja, tunaingia sio kwamba kwenda kushinda. Tunaingia na plani kwamba tushajua kwamba tunaenda kushinda vipi. Kwa Aucho anatuliza boli, inarudishwa kwa Dickson Job, anatuliza boli. Yaani unacheza nao kama hutaki kushinda.
Kwa wapinzani wako na lipi la kuambia?
Bahati, yani naona upepo tu wa ile kwamba misimu mitatu iliyopita Simba alikuwa yuko bora sana. Kwa hiyo kuna timu ambazo wanaweza kukutana nazo zikawa zina pressure kutokana na ile performance alionyesha msimu uliopita. Ndio maana unakuta kwamba hata kwenye ligi kitu ambacho wanachoshindia Simba ni ile kwamba ukubwa wa jina. Ushaelewa? Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba kwenye timu kwenye hatua yake ya makundi amepata pointi 9 kwenye timu hizo mbili. Sawa, angekuwa bora zaidi angepata pointi 9 kwa timu tofauti tofauti. Yaani kama alivyokutana na Vipers anachukua pointi 3, amekutana na Raja anachukua pointi 3, amekutana na Horoya anachukua pointi 3. Sijui ushanielewa. Lakini amevuna pointi 6 kwa timu hiyo moja. Hii inaonyesha ni kwamba yani ilikuwa kama pipa na mfuniko. Yaani pipa na mfuniko ile naweza kusema.
Wamekutana.
Kwa sababu gani? Mechi ya kule hata kama Vipers angeshinda, angetangulia kupata goli, Simba alikuwa arudishi. Ushanielewa? Hata hapa Lupaso, sawa, Vipers angetangulia kupata goli, Simba alikuwa arudishi.
Kwa hiyo ni ile tu kwamba ukubwa wa jina Vipers nando wakateteleka mwisho wa siku 1-0 1-0, lakini hajaonyesha game tough ya hivyo ambao tulikuwa tunategemea kwamba kama misimu minne iliyopita kwamba walikuwa bora zaidi hivyo ni hapana, hakuna kitu kama hicho. Yaani ni ule upepo tu ule kwa kisulisuli uko umewapitia hivyo, lakini wanakokwenda kukutana nako ni ndoo zile zile tano tano mkoba.
Unatamani mtani akutane na nani robo finali?
Mimi unajua toka kitambo.
Tumekuona unagusia mkoba hapa ndugu yangu.
Toka kitambo mimi nashabikia Mamelodi. Sasa ukisema kwamba natamani akutane na nani?
Tanzania wanajua hilo.
Watanzania wote wanajua kabisa Alianga semaji Bugatti, mimi ni shabiki wa Mamelodi. Sasa kwa hiyo yoyote atakayetaka hivyo, yani ana dola atakapodondokea popote pale nje ndani zinamuhusu.
Wewe mwenyewe unamtaka nani? Yanga unamtaka nani?
Mimi nikiangalia kwa kundi langu haraka haraka ni kama nikishika nafasi ya pili naona kuna nani Pyramid, kuna Rivers na kuna timu fulani hivi kutoka wapi? Kule Angola na kitu kama hicho. Mimi nilikuwa namtamani sana Rivers.
Kisasi.
Yeah. Kuna kitu nataka nimuonyeshe. Namtamani sana Rivers kwa sababu wakinipa Pyramid watasema kwamba kwa sasa hivi kwa sababu kashuka Pyramid mbovu, mimi nitapiga nje ndani mpaka kwao kule. Namtaka Rivers kwa sababu gani? Alifanya kitu cha dharau. Yaani alinionyesha dharau. Ushaelewa? Na wachezaji wangu wengi walikuwa bado hawajakamilika, hawajakaa kwenye mfumo. Na kwambiaje nikikutana na Rivers hata nikacheze angani. Hata nikacheze angani Rivers lazima nimkalishe nje ndani. Pale kwa sababu hii hatua tunafuata sasa hivi ni buba, ukipigwa kacheza unakochezaga. Kwa hiyo ndio maana namtamani sana Rivers ili na mimi nimuonyeshe. Tulitoa sare hapa, tukaenda kwake akanifunga goli 1-0.
Hapa alikufunga moja.
Hapa pia alinipiga nje ndani. Sasa mimi ninachotaka kukifanya sasa hivi ni kumdhalilisha.
Blue Bar.
Yaani nataka kumdhalilisha. Maana kuna kufungwa na kudhalilishwa kama anavyosema ndugu yangu Haji Sande Manara Bugatti.
Haji anasemaje?
Kuna kufungwa na kudhalilishwa. Kuna watu nitawadhalilisha tarehe 16, shalewa. Na kuna watu nitawadhalilisha kwenye club, kwenye nani shirikisho.
Kwa hiyo wewe hutaki kushinda, wewe unataka kudhalilisha.
Kuwadhalilisha. Yaani kitu unachokitaka kama vile alivyofanya Aziz Ki, dunia ishangae. Hii Yanga, Yanga gani?
Ya wapi?
Yanga ya wapi? Ushanielewa? Kwa hiyo ndio maana ndabani nikutane na hawa watu Rivers, nimeonyesha kwamba hii Yanga ule ukaitoa kipindi kile sio Yanga hii.
Bwana, tunamalizia kwa kugusia katika NBC Premier League pamoja na kombe la Azam. Robo finale, Young Africans anaenda tena kukutana na Geita Gold. Akirejea hapa baada ya mashindano ya Tanzania dhidi ya Uganda, anacheza katika mchezo wake wa kombe la shirikisho dhidi ya TP Mazembe, anarudi nyumbani kucheza na Geita Gold, alafu anapumzika kidogo, anakuja kukutana na Mnyama. Mechi tatu ngumu ambazo zinafatana. Unaitabiria nini Young Africans?
Ya, nina mechi ngumu sana hapo ukiangalia kwa haraka haraka nina mechi na Kagera, mechi ni ngumu sana. Ukiangalia mechi na Geita nayo ni ngumu sana. Kidogo mechi ambayo naweza nikapumua tarehe 16, yani ile naweza nikaamka tu usiku nikaambia bwana Mzize leo utasimama.
Huyo mnyama huyo, huyo Simba huyo.
Ndio hiyo tarehe 16, si ndio ya Simba?
Unapumua.
Mechi ambayo, ya ndio mechi ambayo nitapumua. Umeona mechi ya na Geita jinsi ilivyokuwa tafu. Geita na kuwa na msimu mbaya sana ukiangalia hata msimu uliopita FA ilipangwa na yeye mpaka dakika za nyongeza mimi ndo nakuja kusawazisha 1-0. Moja inakuwa 1-1 tunaingia kwenye penalti. Kwa hiyo ni mechi ambayo unaona kabisa mechi ilikuwa ngumu sana kutokana na wao pia walikuwa wamejiandaa kwenda hatua inayofuata hivyo. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka hapa nina mechi ngumu mbili.
Hizo ndo mechi ngumu
sana, sio tarehe 16.
Ligi kuu maji na mafuta vimeshajitenga.
Tarehe 16 mimi natangaza, kuna mtu ananitangazia ubingwa.
Nani?
Tarehe 16 mimi kuna mtu ananitangazia ubingwa.
Nani?
Bado pointi ngapi?
Bado 6.
Ya tarehe 16.
Nani anakutangazia?
Kwa hiyo naona kabisa tarehe 16 mimi naenda kutangaza ubingwa, ikiwezekana TFF waniletee kombe langu pale pale na kiatu cha mfungaji bora Mwamba Fiston Mayele kiletwe.
Kichukuliwe.
Yaani sasa hivi wewe umeona Mayele afungi, wote wamesimama. Mchokozeni muone. Tarehe 16 kama hajapiga goli mbili tuko hapa.
Bwana, la mwisho kabisa, tumeona Clement Mzize ametangaza rasmi kubadilisha dini na kuhamia katika dini ya Kiislamu. Kwa sasa anafahamika kama Walid. Wewe kama shabiki, rafiki na mdau wa soka, kwa upande wako unadhani ni uamuzi wa aina gani ambao Clement ameuchukua?
Amechukua uamuzi sahihi kwa upande wake kwa sababu hata dini inaruhusu kwamba ukishafika miaka kadhaa 18 unaruhusiwa kubadili dini. Sawa, kwa hiyo kwa upande wake ni uamuzi mzuri sana, kuna kitu amekiona ndio maana amebadili dini. Kongole kwake.
Na wewe kitokea tokea namna fulani? Mtoto kakupenda mweupe, Mkristo, umezama uelewi.
Kuita Thomas.
Bado.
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 Asante sana ndugu yangu.
Fresh pamoja sana.
Neno lako la mwisho kupitia Manara TV.
Manara TV imekuwa sasa hivi kwanza ishakuwa gunzo mtaani. Mwamba huyo hapa huyu. Huyu mwamba ni hatari sana. Huyu hapa kwenye icon. Aizumu mimi kwa sababu hii nimeiweka kwenye nani?
Anaiona.
Nimeiweka kwenye icon yangu. Ya nina picha Manara kwenye screen save, ukitoa kuna picha ya Manara. Kwa hiyo tumekuja mtaani sasa hivi Manara TV ndo habari ya mjini. Watasubiri sana. Moto ni ule ule ushawaka.
Bwana shukrani sana.
Pamoja sana.
Yes, mtazamaji wa Manara TV, Ali semaji la Young on Fire akihakikisha kwamba anamwaga cheche kuhusiana na klabu ya Young Africans, vile vile pamoja na timu ya taifa ya Tanzania na kugusia pia Simba Sports Club ambao wamejikatia tiketi yao kuingia robo finali. Mimi ni Pablo Almas kutoka maeneo ya Tandika Bakhresa ambapo inapatikana stendi ya Tabata, kumfuata moja kwa moja Ali semaji kuhakikisha kwamba cheche anazozimwaga unadumbukia zako tu YouTube channel kujua ni nini hasa ambacho alikuwa anakiongelea. Asante sana.